Wanatoa kwa serikali kuweza kuwasikiza na kuangazia matakwa yao. Tukisonga mbele ni kuwa mbunge wa Ugunja Bwana Opiyo Wandayi ameonya Wizara ya Elimu kuwa makini wasije wakaongeza karo ya vyuo vikuu. Wandayi anasema hatua hiyo itawanyima nafasi za masomo wanafunzi kutoka jamii maskini. Alikuwa akizungumza huko Bondo siku ya jana alipoitaka wizara kuweka mikakati kabambe ya kuhakikisha wale wanafunzi watakaokosa karo ifikapo Januari mwaka ujao wataendelea na masomo, kwani wazazi wengi walipoteza kazi kutokana na athari za virusi vya korona.
And I want to thank the president for giving that direction. But having given that direction, the president and the government must know there must be a mechanism to ensure that children go back to school with or without school fees. But more importantly, the idea of doubling or tripling fees for university students is a very, very wrong idea. And whoever came up with it must be reminded that Kenyans want the gap between the poor and the rich to be bridged. That proposal to increase university fees must be rescinded. The government must look for means of getting money to pay or to take care of the university education for all Kenyan children. And if they took efforts to deal with corruption, money would be available to take care of university education.
Na tukisalia kwenye swala la vyuo vikuu ni kuwa chama cha wafanyakazi wa vyuo vikuu vya umma.